Yes, ni wakati mzuri mwana michezo kusogezeana taarifa mbalimbali za kimichezo, na hakikisho langu mimi ni kuhakikisha tuwe mwana michezo unapata taarifa nzuri zaidi ambazo utafurahia, ambazo zinahusu klabu yako. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, kama ni shabiki wa Simba, ama kama ni shabiki wa timu yoyote ndani ya ardhi ya Tanzania, nitahakikisha na kusogezea taarifa hizo kwa uzuri zaidi, kwa sababu kazi yangu ni moja tu mimi ya kukusogezea wewe mwanamichezo taarifa ili uweze kunufaika na kupata chakula cha kimichezo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi unafahamu ulimwengu wa soka hasa hapa nchini Tanzania unaendeleaje, mwana michezo ambaye unafuatilia kwa uzuri na unapenda kufuatilia soka, kwa sababu tunafahamu mfuatiliaji wa soka anatamani kufahamu kile ambacho kinaweza kuendelea. Sasa mwana michezo, mimi nina taarifa nzuri kutoka ndani ya Young Africans, na taarifa hii ni taarifa ya usajili ambayo ni nzuri zaidi, na naamini kila mwanamichezo, kila mwana Young Africans atafurahika na kufurahi kwa ukubwa wake, hasa kuelekea katika dirisha kubwa la usajili la 2024 2025. Sasa mwanamichezo, cha kufanya ni kitu kimoja tu kabla hatujaenda mbali. Hakikisha unajiunga nasi kwa kusubscribe, na ni rahisi kweli kweli. Kama unajiunga nasi kwa kusubscribe, unabonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, itakuwa ni vizuri zaidi, na ombi langu ni kufanya hivyo. Lakini kama tayari umeshajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, ni vizuri zaidi pia, kwa sababu utakuwa umefanya jambo zuri zaidi na mambo yatakuwa yanaenda kwa uzuri zaidi. Mwana michezo, mimi nina taarifa. Fundi wa mpira unaambiwa huyo anaelekea ndani ya Young Africans. Sasa unaambiwa kiungo wa EF ama Singida Black Stars Marouf Tchakei yupo kwenye rada za Young Africans ambayo tayari wameanza majadiliano na wakala wa mchezaji huyo. Unaambiwa Young Africans wamevutiwa na uwezo wa kiungo huyo mshambuliaji anayesifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali. Ripoti za Young Africans zinasema wanataka kumalizana naye mapema ili dirisha la usajili likifunguliwa biashara iwe imekamilika. Lakini unaambiwa kama ulikuwa ufahamu, Marouf Tchakei ni raia wa pale nchini Togo, na Young Africans wanaonyesha nia ya kumtaka Marouf Tchakei kwa ajili ya kuhakikisha basi wana msaka nyota huyo na ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi, hasa ukizingatia miongoni mwa sehemu ambayo imekuwa ni inasumbua kwelikweli kwenye vilabu vya soka hapa nchini Tanzania ni pamoja na sehemu ya kiungo mshambuliaji pamoja na kiungo mkabaji. Kuhakikisha timu inapata matokeo ni vizuri timu ikawa na viungo washambuliaji ambao ni wazuri zaidi. Asante mwana michezo kwa kuendelea kufuatilia Mkento Online, kwa sababu hakikisho langu ni kuhakikisha tuwe mwana michezo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, hasa zile taarifa ambazo zinavihusu vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania na vikongwe Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Na uwe na wakati mwema, lakini kabla sijaondoka hapa nataka nikujuze tu kwamba utakuwa umefanya vizuri kama utanifuata kwenye mitandao ya kijamii Yona_Mkentu Instagram pamoja na Yona Mkentu anatumia kwa upande wa X zamani Twitter. Uwe na